Bwana, mimi kushukuru sana, shukrani sana kwa huduma nzuri.
Karibu sana pia Furniture. Hii 1,500,000 eh?
Unaweza kuhesabia?
Sawa. Umesikia kaka? Sawa, 300,000. Ngoja wale wanabeba sasa hivi sio waaminifu sana. Karibu tena sana.
Mimi niwashukuru sana.
Asante.
Uzembe wa hali ya juu, mnashindwa kumwiga Steven. Fateni nyendo za Steven, igeni mfano wa Steven. Dakika moja tayari ameuza milioni 1. Nyinyi mpo mnazurura zurura dukani tu hapa, mnashindwa kuiga mfano wake. Kama mnashindwa kuwa bora, basi igeni mfano wa Steven, chukueni tabia za Steven. Steven anachapa kazi kuliko nyinyi. Namna gani bwana nyinyi? Kuweni kama Steven.
Afu huwezi kuwadhania kwa macho.
Samahani bwana. Samahani jamani. Bwana, basi mamangu mdoka yapenda yale masofa. Kwa hiyo alikuwa ila sema amepungukiwa 100,000.
Sasa njoo tuongee.
Kwa hiyo alikuwa na 400,000, alikuwa na 1,100,000 na 400,000.
Eh?
Njoo tuongee kwanza nani?
Wewe kaa Steven, kaa chini.
Na? Ni mteja wangu nilikuwa naye mwanzo, ujue tunafahamu.
Aliniuzia sofa huyu. Aliniuzia sofa. Sasa mama mdoka yapenda yale. Sasa akapungukiwa 100,000 na 1,100,000 na 400,000.
Wewe alikuuzia shilingi ngapi?
Mimi aliniuzia 1,100,000 na 500,000.
Yaani kama umesikia boss. Njoo tuzungumze sasa huko. Wewe ulikuwa kwa nani?
Sawa baba. Nilikuwa nataka rangi ile.
Hivi kaa chini. Kaa chini tuzungumze.
Tunaongea.
Kaa chini tuzungumze.
Yaani tuzungumze kila mazungumzo, si tunaenda kuzungumza naye.
Nilikuwa nataka rangi ile.
Ile kule ile nani sasa nani bwana.
Wewe twende njoo ofisini tuzungumze. Twende tukazungumze.
Nije ofisini. Sasa nataka nikapange viti kule.
Twende tukazungumze ofisini. Njoo.
Mimi nataka nikapange viti kwanza huku.
Steven.
Napanga sasa viti lakini nakuja. Haya.
Allah! Allah!
Nani kaka, samani.
Mimi ni msanii naitwa Steve Mweusi. Leo nimepita mtaani kusaidia vijana wasiojiweza. Sawa, nawapa mtaji kama anachukua pikipiki usdi, anaenda kuchukua yoyote ile anapata, anasaidia kama na watoto, anasomesha familia. Hongera sana.
Shukrani.
Sawa.
Shukrani.
Shika.
Hii yote. Asante sana brother.
Haya, sawa, usije nyanyuka, usinipigie magoti.
Asante sana. Kweli mtembea bure sio sana mkaa bure.
Sawa.
Asante sana brother.
Haya, hongera sana.
Nashukuru.
Kati umeipata?
Hii hapa nimeipata. Iangalie kidogo.
Shukrani. Sasa mimi ningeenda.
Na tulikuwa ni planki, tulikuwa tunashoot planki hivyo. Ulifikiri nakupa kweli? Ni planki ni.
Yaani huyo hapa, huyu ni msanii mkubwa Steve Moses, unamjua? Kwa anafanya pranki, tulikuwa tunashoot.
Sawa, lakini hela hii sikanipa hii.
Sasa nimekupa kwamba bora mama cha utani.
Wewe kwa mdomo wako umesemaje? Si umesema chukua hii unasaidia vijana.
Ni planki, nimekusema kwenye planki.
Mimi nashukuru.
Hebu lete.
Mimi nashukuru.
Lete bana.
Yaani hizi pranki huaga zinafanyikaga
Nisikilize.
Achia basi hela.
Hii hela sio planki, sawa
Marekani huko.
Hebu nani achia basi.
bwana? Hii hela sio planki. Niacheni hela.
Kushuti. Wewe nilete hela basi.
Niacheni hela.
Wewe lete basi angalia video bana, lete hela.
Wewe ni sasa kama
Hela sio yangu, acha nini bwana. Lete. Yaani dada nakwambia hamna dada anayependwa kama mimi. Hiyo nyumba naenda kukuonyesha, utafurahi mwenyewe. 300,000. Huwezi kupata sehemu yote. Ni karibu miguu miwili tu barabarani hapa. Acha hapo hapo gari. Tuwai basi madalala sasa hivi wewe. Ungetembea kidogo. Anaita Steven na Steven.
Yaani ukisikia watu wenye bahati ni wewe, hapo umebahatika kwa kweli. Kila kitu kipo mwizi. Hospitali hapo, shule pale, ukikuja hivi karibu na stendi ya daladala kuna shule pale. Sasa unataka nini tena? Yaani hapo umebahatika, umebahatika ni wewe tu kwa 300,000.
Nyumba nzuri.
Sana sana, na umepata bahati, umepata bahati kweli kweli. Mimi wateja wangu wengi wananijua, wengi. Mimi sipendi longolongo. Sipendi longolongo, na ndio maana nikasema hapa namtafuta mtu makini namweka hapa. Kijiwe cha bodaboda kiko hapa, kama unavyoona barabara hii hapa hii na nyota moja kwa moja. Sasa wewe tungefanya tu malipo, mimi niandike mkataba nikukabidhi, kwa sababu ndio mkataba.
Sasa aha.
Yani malipo.
Kwa hiyo nikikulipa mkataba tutalipa leo?
Leo leo mimi nakuandikia kila kitu, mpangaji anaondoka kesho asubuhi.
Sawa.
Kwa mimi nakuandikia.
Nakuja nia.
Allah. Allah.
Nanga.
Allah.
Ushafika huku ndugu yangu.
Hivi ni mfanya mambo yako bwana. Wewe mimi nakuandikia.
Sasa nyumba yenyewe ilikuwa hii. Sema lakini fresh. Kapata kweli huyo. Maji, umeme, kila kitu kwa 200,000. Kapata sasa.
Mshikaji wangu
Oa, oa. Unasema?
Kama hujaelewa basi wewe, mimi siwezi kurudia.
wewe nini sasa
Mimi siwezi kurudia. Dada, tuondoke.
mtu anazungumza mtu wake mwapo unafurahi wewe.
Tuondoke. Sasa hapo nilichoharibu nini ndugu yangu? Wewe kutangulia sehemu ndo yaani wewe
Chana na tufanye tu malipo, mimi nakuandikia tu pale basi.
Unaweza kunikutanisha na mwenye nyumba? Unaweza kunikutanisha na mwenye nyumba?
Sasa ndugu yangu, makubaliano ya mimi na wewe tu, mwenye nyumba apata nini tena?
Yaani ukinikutanisha na mwenye nyumba itakuwa vizuri. Kama hutanikutanisha na mwenye nyumba basi biashara itakuwa ngumu.
Yaani sisi tungemaliza tu, mimi naenda kukutana naye kwa ajili ya kuclear vitu vingine. Wote ajili tunaonyeshana hela tu kutamanishana, si ndio?
Allah. Allah. Allah.
Steveni. Steveni. Steveni.
Kwanza vipi?
Njoo tuongee ndugu yangu.
Nimechoka nyumba, napumzika.
Wewe njoo tuongee mara moja nje.
Sema hapo hapo nakusikia.
Kuna nyumba inatakiwa ganji milioni.
Nanga wewe ndugu yangu bwana. Nenda kaichukua, nimechoka.
Njoo mara moja tuongee.
Kiukweli tu siwezi kuja nje bwana.
Ishu ya hela hii.
Nanga naenda, tutakutana kijiweni.
Haina noma. Wewe Steve ujifanye mjanja, lakini una ujanja wote tutakutana.
Allah. Allah. Allah.
Vipi kuhusu ile
Utapata tu. Wewe ungesema 100,000.
Mwaju. Mwaju. Yaani mimi mpaka niuze ng'ombe kwa ajili yako unatoka na huyu mzee. Eh? Unatoka na huyu mzee Mwaju.
Ng'ombe hazaiki maini.
Mzee unajibu hivyo na mpenzi wangu. Unajua mimi huyo mpenzi ni mkabika gharama ngapi?
Ndio. Kwa nini wewe? Ni acha mkwara.
Mkabika gharama ngapi mzee? Eh? Unatoka na mpenzi wangu.
Ndio.
Mzee hunitishi nyao sawa?
Mimi sio mzee.
Naweza nikakupiga na siogopi kama sawa.
Wewe wewe ninje.
Mzee, wewe unje.
Uje. Kwambia wewe kumbe unataka kuleta mambo ya bwana nje.
Unasikia kwanza, unasikia baba, unasikia nilikuwa nakutania kumbe kana nguvu, kumbe kana nguvu, unasikia nilikuwa nakutania tu baba, nilikuwa nakutania tu sawa, unasikia nilikuwa nakutania tu baba, kumbe kana nguvu.
Eh? Nikwambiaje? Nikwambia ogopa sana hii. Mzigo wa 10 huu. Ache mkwara yako. Wewe una ndege bwana. Unatalia mimi mtani wako. Mmeniachia kwa huyu mpenzi.
Subiri kwanza. Hivi hiyo roji ulioniambia unanipeleka mbona hatufiki?
Loji, mimi nitoa hela yangu kwenye magesi tu. Nini hiyo?
Ah?
Hiyo ni nini?
Wewe unataka unilete mimi vichakani, si ndio?
Sio vichakani, hizi ndo loji za kwetu za kule. Yaani nikatoa na hela baba. Nikatoa na hela na wakati kuna loji za kienyeji.
Hivi kweli umenitumia nauli, unaniambia kuna sehemu nzuri ya kufikia, afu unakuja kunionyesha kichaka. Hivi kweli hiyo ni haki?
Sio ni haki, mimi haiwezekani. Sisi huku tuna gesi zetu.